Thank you.
Sawa, na kiatu yako iko mbele. Eh?
Thank you.
Sawa boss, unaitwa?
Naitwa Daniel Chalo kutoka huko kwa yule jamaa wa miaka 40 huko.
Hapa wewe Chalo, wacha siasa wewe. Utaniletea matata hapa. Sema Chalo, so uliapply namna gani mambo ya Nyota?
Nilikuwa kwa mazishi hapa wote Makueni. Rafiki yangu anakuanga kazini yangu ako hapa Nairobi. Kaniambia kuna pesa inapulaiwa ya Nyota. Nikamuuliza hiyo inapuliwa online kweli? Hiyo ni ukweli? Hiyo si ni conman? Ah, akaniambia sio conman. Nikamuuliza hiyo pesa inatoka wapi? Akaniambia inatoka kwa baba yetu William Ruto. Nikamwambia kama inatoka hapo, hiyo ni ukweli. Acha nijaribu. Nikamwambia hiyo ni ukweli, hata siogopi kitu nikiapply. Nika apply, nikaona nimetumiwa message niende huko Kitui. Tukafanya training siku 3. Sasa next time tuko hapa sasa.
Sasa pesa umeshapata?
Pesa nimepata.
Confirmed you have received 22,000 from Nyota Business Support. Hiyo tarehe 15 11:52. Saa 5 na dakika 52, sio? Sasa boss, mpango yako ni gani?
Mpango yangu last year nilikuja nikaanzisha kazi ya kufunga kuku. Nikaanzisha kuku 3, kuku 10, sikakuja nikafikisha kuku 100. Mwezi ya 9 ikakuja ikakufa yote. Ilipokufa ilishikwa na ugonjwa, napata 10 zimeanguka, napata 7 zimeanguka. Sikujua ni ugonjwa aina gani. Nikaachana nazo, nikaenda Nairobi, nikaanza kufanya mjengo, mjengo ikanilemea. Sasa sikuwa na kazi. Lakini kama nimekuona na umeniwekea kitu, najua nitafungua kazi.
So uko na mpango ya kwenda kufungua biashara?
Niko na mpango wa kufungua biashara.
Wapi, Kitui ama Mwingi?
Hapo hapo Kitui Town.
Hapo Kitui Town. Sawa sawa. Pongezi. Pigeni makofi huyu muungwana. Mrembo, habari yako? Unaitwa nani?